بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال ابن أبي العز الحنفي رحمه الله تعالى: ثم دعا في أربع الأعوام بالأمر جهرة إلى الإسلام، ورابع من النساء و12 من الرجال الصحب كل قد هجر، إلى بلاد الحبش في خامس عام، وفيه عاد ثم عاد لام لام، ثلاثة هم و80 رجل، ومعهم جماعة وما هم جماعة حتى كمل، وهن 10 و8، ثم قد أسلم في السادس حمزة الأسد. الناظم رحمة الله عليه akataja tukio la tatu katika matukio yaliyotokea baada ya bi'tha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na akaanza kusema thumma daa fi arba'il a'wami, ni asah na usahihi alikuwa sema thumma daa fi rabi'il a'wami. Na baadhi ya nusakh zimekuja arba, lakini sahihi na aula ni rabi'. Thumma daa fi rabi'il a'wami bil amri jahratan ila al-islam. Kisha alipokuwa mwaka wa 4 katika mwaka wa bi'tha baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwaka wa 4 alianza kufanya da'wa yake kwa dhahiri. Na hii baada ya kuwa miaka mitatu amelingania Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa da'wa ya siri, miaka mitatu akiwa Maka alipopewa unabii akafanya da'wa yake kwa siri sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yafanya da'wa yake ya siri, alichagua sehemu ambao watakusanyika wale ambao wana raghba na Uislamu. Akachagua nyumba ya Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam, akachagua nyumba ya Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alichagua nyumba ya Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam kwa mambo manne. Alichagua nyumba ya Arqam ibn Abi Al-Arqam kwa mambo manne. Jambo la kwanza kwamba Uislamu wa Al-Arqam lam yu'raf fi Quraish. Uislamu wa Arqam, Makureshi hawakujua kwamba Arqam ni Muislamu. Kwa hiyo haiwezi ikadhaniwa ikusudiwe nyumba yake iwe ni mahali ya ad-da'wa an-nabawiyya. Fala yudhannu an yuqsada baytuhu mahallan lid-da'wati an-nabawiyya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alichagua nyumba ya Arqam ibn Abil Arqam. Sababu ya kwanza ni kwamba halikuwa hawajui kwamba yule ni Muislamu. Hilo ni jambo la kwanza. Sababu ya pili, annahu kana saghira. Al-Arqam ibn Abil Arqam alikuwa ni mdogo, ibnu 16 sanatan, ni ibnu 16 sanatan, alikuwa na miaka 16. Akachagua nyumba yake kwa sababu pia alikuwa ni mdogo. Kwa hiyo la yudhannu baituhu iwe ni mahal ya da'wa nabawiyya, aache wakubwa katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ka Abi Bakr wa adrabi, kama mfano Abu Bakr na wengineo. Kwa hiyo haiwezi kudhaniwa kwamba Mtume aache nyumba za masahaba wake wale wakubwa aende kwa yule mtoto mdogo iwe atafanya dawa yake kwenye nyumba yake. Hilo jambo la pili ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alichagua nyumba ya Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam. Jambo la tatu, annahu kana min Bani Makhzum. Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam Alikuwa ni katika kabila la Bani Makhzum, al-Makhzumi. Wa kana bainahum wa baina Quraish au baina Bani Hashim munafasa, na ilikuwa Banu Makhzum na Banu Hashim kuna kushindana, kila mtu yuataka ukubwa, na yani kulikuwa kuna mvutano haya makabila mawili, si makabila alikuwa yakipatana hivyo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua nyumba yake. Haiwezi kudhaniwa kwamba anna Muhammadan man al-Hashimi aende kwa nyumba ya al-Makhzumi. Haiwezi kudhaniwa kwamba Muhammad al-Hashimi sallallahu alaihi wasallam aende kwa nyumba ya al-Makhzumi, na baina makabila haya mawili kuna munafasa. Hawezi kumfadhilisha Makhzumi akaacha Banu Hashim wengine. Hili ni jambo la tatu. Jambo la nne, anna baitahu kana inda as-Safa, nyumba ya Al-Arqam ilikuwa iko pale Safa, ilikuwa iko pale Safa. Na Safa ni maudhi ambao yakthur fihi annas, watu ni wingi kwenye Safa, watu ni wingi. Kwa hiyo hawezi wakagunduliwa, wala yatamayazuna anin nasi likathratihim, hawapambanuki kwamba hawa wamekuja kwa lipi, watu wako wingi. Yani sehemu ya watu wingi ni ngumu mtu kulahidh jambo, kwa sababu kila mtu ana shughuli zake. Watu waonekana tu pale Safa, kumbe wengine wamekuja kwa ajili ya dawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akachagua nyumba ya Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam kwa sababu alikuwa iko pale Safa na watu ni wingi kiasi watu hawezi kugundua wale waja kwa nini, waona hawa pia wamekuja na shughuli zao kama sisi tulivyokuja na shughuli zetu. Kinyume, ingechaguliwa nyumba ambayo iko sehemu watu waona kila siku hawaenda hapa, ingekuwa watu wangefanya mulahadha, hapa kuna nini, mbona kila siku hawa waenda pale? Lakini Safa ni watu wingi, watu waja wakiondoka, hakuna mtu atalahidh kwa nini hawa waja hapa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichagua nyumba hii ya Al-Arqam kwa mambo haya manne, kabla ya da'wa ya sirria, kabla ya da'wa ya jahriya. Hapa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akilingania da'wa ya sirria. Kisha akasema an-Nadhim, thumma da'a fi arba'i al-a'wami wa qulna fi rabi'i al-a'wami bil amri jahratan ila al-islami. Kisha mwaka wa nne Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kulingania kwa dhahiri baada ya kuteremshiwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fasda' bima tu'maru wa a'rid 'anil mushrikin. Fasda' bima tu'maru wa a'rid 'anil mushrikin, lingania na pitisha lile amri, pasua lile ulioamrishwa kufikisha, wa a'rid 'anil mushrikina, na uwapuze washirikina. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatangaza dawa yake na akaonesha uadui kwamba yeye yuko mbali na washirikina. Ndio hapo maudhi yalipoanza kuzidi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaanza kuudhiwa alayhi afdalu salati wa atamu taslim. Lakini alikuwa na mwenye kumnusuru ambaye ni ammi yake Abu Talib. Alikuwa na mwenye kumnusuru ammi yake Abu Talib, na alikuwa akifika nyumbani yuwapata mwenye kumliwaza mkewe Khadija. Kwa alikuwa wa kumnusuru nje ya nyumba yake na wa kumliwaza ndani ya nyumba yake alayhi afdalu salati wa atamu at-taslim. Ilipokuwa maudhi yamezidi na kwa wale watu ambao hawana wa kuwanusuru pale Makka, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa ruhusa ya watu kugura kwenda miji ya Habasha. Akasema An-Nadhim, wa rabi'un minan nisa wa 12, akitaja tukio la nne, wa rabi'un minan nisa wa 12 min ar-rijali as-sahbi kullun qad hajar Hii ni hijra ya kwanza ya kuenda Habasha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaamrisha masahaba wende Habasha, akasema inna biha malikan la yudhlamu annasu indah, inna biha malikan la yudhlamu annasu indah, nendeni kule kuna mfalme ambaye hakuna mtu atadhulumiwa mbele yake. Na huu An-Najashi jina lake ni Ashama, Al-Ashama An-Najashi. Na Ashama kwa lugha ya Kihabasha bimaana atiya, atiya. Ashama kwa lugha ya Kihabash yani atiya. Kwa hiyo akawaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye miji ya Habasha. Na miji ya Habasha sasa hivi katika hizi nchi zilizoko yaingia, yani wakati ule Habasha ilikuwa ni pana, yaingia As-Somal, Djibouti, Eritrea na Ethiopia. Hizi zote ni Habasha iliyokusudiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala si Ethiopia peke yake, bali yaingia Eritrea na Djibouti na As-Somal. Somal, Eritrea, Djibouti na Ethiopia, zote hizi zaingia kwenye miji ya Habasha. Kwa hiyo miji ya Habasha aliyoikusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao An-Najashi alikuwa ni kiongozi wa sehemu ile, ilikuwa ya kusanya hii ardhi yote, ilikuwa kusanya hii ardhi yote. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaelekeza kuenda Habasha. Wa rabi'un minan nisa wa 12, na hii hijra ya kwanza walikuwa wanawake wanne, wa 12 minar rijali, na wanaume 12, kullun qad hajar, hao wote waligura ila biladi al-Hubshi, kwenye hii miji ya Habasha. Na miongoni mwa hao wanne ilikuwa ni Uthman radhiyallahu anhu. Miongoni mwa hao wanne, ama afwan, miongoni mwa hao wanaume 12 ni Uthman radhiyallahu anhu na Abu Salama na wengineo, na katika wanawake ni Ummu Salama radhiyallahu anha na Ruqayya bintu Muhammad. Mtume mwanawe alitoka kugura na mumewe na Uthman radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo Ruqayya alimfuata mumewe kwenye hijra ya kuenda Habasha, ya kuenda hii miji tuliyoitaja. Na huu mwaka walipoenda, asema ila biladi al-Hubshi fi khamisi am, ilikuwa ni mwaka wa tano, ilikuwa ni mwaka wa tano baada al-bi'tha, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutumilizwa miaka mitatu akafanya da'wa ya sirria. Mwaka wa nne alipodhihirisha da'wa yake maudhi yakazidi. Mwaka wa tano ikabidi watu waondoke pale Makka kwa maudhi ya Makureishi na dhiki walizokuwa wakizipata. Kwa hiyo wakatoka Makka kuelekea Habasha mwaka wa tano mwezi wa Rajab, wakatoka mwaka wa tano mwezi wa Rajab. Kisha akasema wafihi adu thumma adu la malam. Na walipokuwa wameenda Habasha ridwanullahi alaihim, wakasikia kwamba jambo limeshatulia, jambo limeshatulia. Wakaletewa habari kwamba Maka sasa hivi shwari na watu hawadhulumiwi tena wala hakuteswi tena watu, mtu akijisikia kufuata Uislamu hiyo ni shauri zake. Wakaamua kurudi kwao nyumbani mwaka huo huo, lakini walipofika wakapata mambo ni zaidi ya mwanzo, maudhi ndio yamezidi, watu wateswa. Wakaamua tena kurudi Habasha tena, ndio wasema wafihi adu, wafihi adu. Na walipokuwa warudi, na wakati wa kurudi walirudi mwaka huu wa tano, wafihi yani fi nafsi al-am, adu walirudi, ambao ilikuwa ni mwezi wa Shawwal, Mwaka wa 5 mwezi wa Shawwal wakarudi tena Habasha. Wakarudi tena Habasha baada ya kuona mateso ni zaidi ya vile walivyoambiwa. Na hapa waliporudi asema thalathatun hum wa thamanuna rajul. Hapa walikuwa ni watu wangapi? 83. Thalathatun hum wa thamanuna rajul, walikuwa watu 83. Wa ma'ahum jama'atun hatta kamul, na wengine wasema wa ma'ahum jama'atun hayyun kamul. Na walikuwa na watu wengine wasiokuwa hawa ambao ilikuwa ni al-Ash'ariyun, jamaa zake Abu Musa al-Ash'ari. Waliposikia habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam wakawa waja na baharini, kwa njia ya bahari kuja kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na habari aliyotumwa nayo mwaka wa 5. Wakapigwa na mawimbi, wakatokea kwenye jazira, wakakutana na hawa muhajirun, wakaungana nao, wakaambia huko musifike, kuna mateso kadha na kadha, wakaenda wote Habasha. Kwa hiyo wamaahum jamaa, hawa ni Ash'ariyun waliowakuta njiani, wakaunga msafara wa muhajirin kuelekea wapi? Habasha. Kwa hiyo wakarudi tena Habasha kwa kukimbia mateso ya watu wa Makka, kwa kukimbia mateso ya watu wa Makka, na vituko vilipozidi wakaona wakimbilie kwa mfalme yule, na wakarudi kule. Na Makuraish hawakuacha hivyo hivyo, bali walimtuma Amr ibn al-As na Abdullah ibn Abi Rabi'a. Walimtuma Amr ibn al-As na Abdullah ibn Abi Rabi'a. Kwa nini? Liyakidu inda au liyakiduhum inda an-Najashi, wakawafanyie vitimbi kule, nendeni mkaeleze kwamba hawa katika mambo wanaosema ni kumkataa Isa, kwa sababu wale ni manasara. Kwa hiyo wakataka kumtia chuki kwamba hawa uliowaeka kwako na ukawapa ahsanu jiwar, hawa ni watu ambao katika mambo wanaoyadai na kuitakidi ni kumkataa mtume wenu Isa na kumuona mtume wao ni bora kuliko Isa. Lakini walipofika hawakufaulu kwa vitimbi vyao, hawakufaulu kwa vitimbi vyao. Hii ni mukhtasar tu, tukija kwenye al-fusul tutaeleza zaidi. Kwa hiyo hili ni tukio lililotokea, wakaenda kule lakini wakarudishwa. Faradda Allahu kaidahum fi nuhurihim, Allah subhanahu wa ta'ala akarudisha vitimbi vyao kwenye koo zao, wala hawakufanikiwa. Kwa hiyo huu ndio mwaka ambao waligura hawa muhajirun hijra hizi mbili kwenye mwaka mmoja, mwaka wa 5 mwezi wa Rajab, na mwaka huo wa 5 walirudi tena mwezi wa Shawwal. Thalathatun hum wa thamanuna rajul, mara pili tumesema wakiwa watu 83 wanaume. Wa ma'ahum jama'atun hatta kamul, na walikuwa na hawa jamaa ambao ni al-ash'ariyun. Na wanawake asema wahunna 10 wa 80 thumma qad wahunna 10 wa 80, na wanawake walikuwa 80 au 18, walikuwa wanawake 18. Thumma qad, kisha mwaka huo ama mwaka uliofuatia Shawwal ilipomalizika, ilipoingia mwaka wa 6 baada ya bi'tha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma qad aslama fi sadisi Hamzatul Asad, kisha akaslimu mwaka wa 6 Hamzatul Asad. Hamzatul Asad, Hamza ammu nabii sallallahu alayhi wasallam wa akhuhu min ar-radha'a. Hamza ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam na ni ndugu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kunyonya. Walinyonya kwa nani? Halimatu as-Saadiyya. Hamza pia ni katika walionyonya kwa Halimatu as-Saadiyya.
Kwa hiyo ni ndugu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kunyonya na ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mwaka wa 6 akaslimu Hamza, na kuslimu kwake kuleta nusra kwa Waislamu na izza ilileta nguvu na utukufu kwa Waislamu, kwa ajili ilikuwa ni watu wanaofahamika kwa shida yake na watu kwamba hawaogopi kusimamia kwenye lile ambalo wameliona ni haki. Katika watu ambao walikuwa hawaogopi kusimamia jambo ambalo walikuwa waliona ni haki ni Hamza radhiyallahu anhu. Na baada ya kusilimu Hamza ndio baada ya siku chache, kwa hiyo mwaka wa 6 ule ule ndio alioslimu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kuslimu kwa Umar pia kukaleta fathun adhim, a'azza Allahu bihima al-islam wal muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala akaupa nguvu Uislamu na Waislamu kwa kuslimu hawa wawili, Hamza radhiyallahu anhu na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hawa walikuwa wakifahamika toka jahiliya kwamba ni watu wakisema lao ni hivyo ni hivyo hivyo, harudi nyuma kwenye ile kauli ambayo ameisema. Kwa hiyo kuslimu kwao kukawapatia furaha Waislamu wale hasa walikuwa wanyonge, na kukampatia furaha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ilikuwa ni sababu ya Uislamu kupata izza kwa kuslimu hawa watu wawili. Wa kisha akataja tukio lingine linalofuatia akasema, wa ba'da tis'in min sini risalati mata Abu Talib dhu kafalati wa ba'dahu Khadijatun tuwfiyat min ba'di ayamin thalathatin madat. Wa ba'da tis'in min sini risalati, na baada ya miaka 9 katika, yani baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani mwaka wa 9 min al-bi'tha, kutoka kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, huu mwaka alikufa Abu Talib. Huu mwaka alikufa Abu Talib. Wa ba'dahu Khadijatun, na baada ya Abu Talib alikufa Khadija radhiyallahu anha. Min ba'di ayamin thalathatin madat, baada ya siku tatu, yani baada ya kufa Abu Talib akafa Khadija kwa siku tatu baada ya Abu Talib. Na wanachuoni wa siyar hawajatofautiana kwamba Khadija na Abu Talib walikufa kwenye mwaka mmoja. Khadija radhiyallahu anha na Abu Talib walikufa mwaka mmoja, lakini wamekhtalifiana kwenye al-asbaq, nani aliyetangulia kwenye kufariki. Hawajatofautiana kwamba wote wamekufa mwaka mmoja, lakini khilaf ni fil asbaqiyya, nani aliyetangulia kwenye kufariki. Na lakini mashhur kwenye vitabu vya siyar ni kwamba Khadija radhiyallahu anha alikufa baada ya Abu Talib kwa siku tatu. Alikufa baada ya Abu Talib kwa siku tatu, na hili ni jambo ambalo jazama bihi Ibn Manda wa Ibn Kathir wa Ibn al-Qayyim. Ni jambo ambalo jazama bihi Ibn Manda. Ibn Manda amelikata kwa mkato kwamba ni hivyo, alikufa Khadija baada ya Abu Talib kwa siku tatu, na pia Al-Hakim na Ibn al-Qayyim hawa wasema Khadija radhiyallahu anha amekufa kwa siku tatu, na wakalifanya ni jazman kwamba ni hivyo. Kwa hiyo Khadija radhiyallahu anha akafa baada ya siku tatu mwaka ule ule wa 9 baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. وقد وقع في كلام بعض الإخباريين، maneno ya baadhi ikhbariyin wawita mwaka huu kwa am al-huzn, wataja huu mwaka uitwa amu al-huzni ta'dhiman lima waqa'a fihi, kujaribu kuadhimisha yale yaliyotokea kwenye Ule mwaka. Lakini hili ni jambo ambalo la yu'rafu inda muhaqqiqi as-sira, halitambuliki kwa wana muhaqiqun wa sira, hawatambui kwamba huu mwaka ulikuwa waitwa mwaka wa huzn, wala hili la yujadu fi kalami salafi al-awail, wala hili jambo halipatikani kwenye maneno ya wema waliotangulia kwamba huu mwaka ulikuwa waitwa mwaka wa huzn. Na kama inavyofahamika, maqamul huzn min maqamati al-makruha. Huzn ni jambo ambalo la yutlab, ni jambo ambalo mtu halitafuti, bal ni jambo ambalo yutlabu madha daf'uha, mtu hufanya nini? Hulirudisha. Yani ndio maana tukaamrishwa kujikinga, kuomba Allah tukinge na nini? Huzn. Allahumma inni a'udhu bika min alhuzni. Kwa si jambo ambalo latakikana. Ndio Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala kwenye Zadil Ma'ad akaqarrir hili jambo kwamba huzni si jambo ambalo mtu yualiomba, ni jambo ambalo mtu yujiepusha nalo. Kwa hiyo hafai kunasibishiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba huu ulikuwa ni mwaka wake wa nini? Wa huzni. Hanasibishiwi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba huu ulikuwa ni mwaka wake wa huzni. Fayunazzahu anhu aljanab an-nabawi wala yasihu an yuqal aam alhuzni. Kwa hiyo si sahihi kusema kwamba huu ni mwaka wa huzuni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo haisihi wala si sahihi wala haijulikani kwenye vitabu vya salaf wema waliotangulia katika muhaqiqu wa asir, muhaqiqun wa asira, kwamba huu mwaka ulikuwa waitwa mwaka wa huzn. Kwa hiyo utabaki tu ni mwaka wa 9 baada bi'thati nabii sallallahu alayhi wasallam. Alikufa Abu Talib ambaye ni nani? Ni mwenye kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam nje ya nyumba yake, na pia akafa Khadija ambaye ni mwenye kufanya nini? Kumliwaza ndani ya nyumba yake, alayhi afdalu salati wa atamu taslim. Akaondokewa na wawili hawa wote wawili katika mwaka huu wa 9, mkewe Khadija bintu Khuwailid. Tulitaja baadhi ya mambo ambayo Khadija alikuwa amehusika nayo kuliko wake wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwake kwamba Khadija radhiallahu anha hakuwahi kuolelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuolea Khadija, alimuoa peke yake mpaka akafariki radhiallahu anha. Na pia katika khasaisa zake radhiallahu anha ni kwamba ndiye yeye peke yake aliyemzalia Mtume sallallahu alayhi wasallam wanawe wote isipokuwa Ibrahim. Haya ni mambo ambayo Khadija yuhusishwa nayo. Na wanachuoni wamekhtalifiana baina ya Khadija na Aisha radhiyallahu anhuma, yupi bora, yupi bora. Lakini alqaulu alfasl fi hadha ni kwamba Khadija radhiyallahu anha ni bora kulingamana na qabla alhijra. Khadija ni bora qabla alhijra, na baada alhijra Aisha radhiyallahu anha ni bora, kwa sababu Khadija alikuwa kipindi cha Makka na Aisha radhiyallahu anha alikuwa kipindi cha Madina. Kwa hiyo akafariki radhiyallahu anha mwaka wa 9 baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akataja tukio, tumalizie na tukio hili. Wa ba'da 50 wa rub'in aslama, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufikisha miaka 50 kwenye umri wake, baada 50 wa rub'in, baada ya kufikisha miaka 50 na robo, yani miezi mitatu. Aslama, walislimu nani? Jinnu nasibina, Waadu fa'lama, walislimu hawa jinnu Nasibin baada Mtume sallallahu alayhi wasallam kufikisha miaka 50 kwenye umri wake na miezi mitatu. Na hii itakuwa ni mwaka wa ngapi? Mwaka wa 11. Mwaka wa 11 baada ya bi'tha, mwaka wa 11 baada al-bi'tha walitumilizwa hawa jinnu, walislimu jinnu Nasibin. Na Nasibin kitambo alikuwa akielezea ni sehemu iko Sham, lakini sasa hivi ni mji uko Turki, ni mji uko Turki. Kwa hiyo ni majini walikuwa wametoka Uturuki, ni majini walikuwa wametoka Uturuki. Na Al-Iraqi kwenye alfia yake, Alfiyatu Sira, asema wa ba'da an madat lahu 50 wa rubu'u 'amin ja'ahu yas'auna jinnu nasibina lahu wa kana yaqra'u fi salatihi qur'ana binakhlatin fastama'u wa aslamu wa raja'u fa'andharu qaumahum. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikisha miaka 50, na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameenda wapi? Taif. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda kufanya da'wa Taif. Wakamrudisha Taif na kisa maarufu, wakampiga mawe salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akashuka kwenye mtende, damu za mchuruzika, akawa yuomba dua maarufu inayotajwa kwenye vitabu vya sira, Allahumma inni ashku au Allahumma ilayka ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas ya arhamar rahimin ila man takiluni ila ba'idin yuhajjimuni au ila aduwwin mallaktahu amri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaketi kwenye huu mtende akaomba dua hii, Allahumma ilayka ashku dha'fa quwwati, na ashtakia kwako udhaifu wa nguvu zangu, amenipiga na kushtakia kwako udhaifu wa nguvu zangu, wa qillata hilati, na uchache wa hila zangu, wa hawani ala nnas, na udhaifu wangu kwa watu, ya arhamar rahimin, ewe mwenye kurehemu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, ila man takiluni, wani egemeza kwa nani, ila aduwin yatahajjamuni au yatahajjamuni, kwa adui ambaye atanihujumu, adui ambaye atanihujumu, au ila ba'idin yatahajjamuni au ila aduwin mallaktahu amri, ama kwa mtu adui ambaye umemmilikisha amri yangu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, lakini ikiwa huna hasira na mimi, hujanikasirikia, basi mimi sijali ya watu. Ikiwa hujanikasirikia basi sijali ya watu. Walakinna afiyataka hiya awsa, lakini afya yako, kupata afya kwako, hili ndio jambo ambalo nalihitajia zaidi, afya fi dunya wal akhirah. Kisha akajikinga kwa Allah, a'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat, akajilinda kwa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, nuru ya uso wake ambao imeng'aa kwenye magiza yote. Akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asimteremshie hasira zake, kwamba asimteremshie hasira na ukali wake, alayhi afdalu salati wa tamu taslim. Akaomba dua hii maarufu kwenye ule mti, kwenye mtende alipotoka Taif. Na hadith yani la yasih kwa sababu ya An'ana ibn Ishaq, hii dua si sahihi kwa An'ana ibn Ishaq, lakini ni mlango ambao watajwa kama tulivyosema kwenye mlango wa siyar, yutasahal kwenye mlango huu. Kwa hiyo hii ni hadith ambayo yapokewa kwenye siyar, haina shida yoyote kwa sababu dhaifu yake si shadid, haina shadidu dhaf, kwa hiyo haina shida kuitaja kwenye vitabu vya siyar, wala yani kwamba thubutu dhalik wala jazm dhalik. Kwa hiyo mwaka huu, mwaka wa 50, yani mwaka wa 11, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko kwenye miaka 50, Kwenye umri wake. Akaenda Taif, wakamkataa watu wa Taif, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko chini ya mtende yuwasali salatul fajr. Wakaja hawa majini, na hawa majini wengine wataja kwamba ilikuwa ni wale waliotumwa na mkubwa wao baada ya kuanza vimondo kule mbinguni. Baada ya kumtumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulitaja zikazidi nyota kuwachapa na shuhub kuwachapa wale majini, wakatumilizwa kwenda kuangalia ardhini kuna jambo gani limetokea kwenye hii ardhi mpaka hii hali imekuwa mzito huko mbinguni, haturuhusiwi tena kuketi. Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Ilikuwa twaketi tuna vikao vyetu twasikiza habari za mbinguni, lakini mwenye keti sasa hivi wapata vimondo vyenye kumwangamiza havimkosi. Wakatumilizwa hawa majini, wakaja kwenye kuzunguka kwao. Hawa wengine wakasema ndio hawa jinnu nasibin, na wengine waonani wale ni wengine na hawa ni wengine. Hawa jinnu nasibin kutoka Uturuki wakaja wakamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali chini ya mtende salatul fajr, wakasikia Qur'ani, wakasikia Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ndio aelezea, wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran. Kipote cha majini wakaelekezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa walipomsikia Mtume wakatulia, wakawaisikiza Qur'an. Falamma hadaruhu, walipohudhuria kwenye kikao kile Mtume sallallahu alaihi wasallam yasoma, qalu ansitu, wakaambiana nyamazeni, sikizeni kwa makini, sio uskutu, ansitu, yani sikizeni kwa makini, nyamazeni na huku mwasikiza kwa makini. Falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin, walipomaliza ama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza, wakarudi kwa watu wao wakiwa wawaonya kwamba inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada. Wakarudi kwa maneno haya, tumesikia Qur'ani ya ajabu na sisi tumeiamini. Wakaamini Qur'ani hawa majini, wakarudi baada ya kuamini na wao wakaenda kufanya nini? Da'wa, wakaenda wakalingania. Na hawa ndio wale Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja kwenye Sahih Bukhari hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa yataka kwenda kukidhi haja, akamtuma Abu Huraira amletee cha kujipangusa nacho mawe, lakini akamwambia usiniletee azmin wala rautha, usiniletee mifupa wala yani choo cha wanyama. Akamuuliza baadaye Abu Huraira radhiyallahu anhu, fama balu al-azm war-rawtha? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia innahu qad atani wafdu jinni nasibina, innahu qad atani wafdu jinni nasibin, walinijia hawa watu wa jinnu nasibin, fatalabu minni azzad, wakataka zad, yani cha kurudia kwao iwe na chakula. Asema fada'autu Allah, nikamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, alla yamurru bi'azmin wala rawtha illa wajadu 'alayha ta'ama, wasipite kwenye mfupa wowote wala kinyesi chochote isipokuwa watapata chakula pale. Na baadhi ya shurah wa hadith wakasema rautha ni chakula cha wanyama wao, ni chakula cha wanyama wao. Na thabata hadha an Ibn Abbas radhiyallahu anhu kwamba rautha ni chakula cha wanyama wao, na mifupa ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yevika nyama biidhnihi subhanahu, hichi ni chakula cha wale majini. Kwa hiyo hawa jinnu nasibin, majini kutoka Uturuki, na wengine wanasema Suria, lakini sahihi ni mji uko Uturuki. Hawa wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 50 na miezi mitatu kwenye umri wake, Wakasikia Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ametoka Taif, na hii ni fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake kwamba hakurudi patupu. Walikataa dawa yake watu wa Taif katika wanadamu, lakini wakasilimu wingi katika majini na wakabeba risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifikisha kwa majini wenzao. Na hii ni dalili ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa viumbe vyote, ni mtume wa viumbe vyote na ni mtume wa majini na wanadamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa majini na wanadamu. Kwa hiyo kwenye tukio hili Mtume sallallahu alayhi wasallam wakaweza kusilimu majini na kurudi kufanya da'wa. Wallahu ta'ala a'lam. Tutasimamia kwenye tukio hili. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.